Naitwa Rebecca Jacob.
Rebecca, unataka kusema nini baada ya maombi?
Mimi nilitenguka kiuno.
What do you want to say?
Ehe.
Ngawa nimelazwa hospitali ya Lutheran Karatu.
Sawa.
Nilikuwa nimepasha maji ya mtoto ya kuoga, ngawa nimemimina ile na nyanyuka nikatenguka kiuno. Nikapelekwa Double D, wakasema hawaniwezi nipelekwe Lutheran. Bongo wiki mbili.
Sasa tumefanya maombi, kitu gani kimetokea?
Sasa hivi tuliposema wagonjwa wasimame, wanayesikia mahali panauma, nikashika kiuno changu.
Sawa.
Nikasikia kinaanza kutekenya, kinazunguka kunazunguka mpaka huku hivi.
Kinazunguka hivyo.
Nikasikia maumivu mpaka hapo. Baadaye tu nilijikuta nimelala hapa, nimenyanyuka sana, naenda hivi najikuta mwepesi kabisa.
Umekuta kimeachia.
Amen.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mgongo wako unaponywa.
Your back has been healed.
Mifupa inaponywa.
Your bones are healed.
Inasogezwa, inaponywa.
It's been moved. It's getting healed.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
This lady is explaining that she has fractured her waist doing, she did not fall, she was just helping her child. But when the man of God was praying, she touched her waist faithfully, and then she just found herself here, and there was something moving around her waist all the way to the throat, but now she's free. She's feeling free. There's no more pain.
Nani kakuponya?
Who healed you?
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Bwana Yesu. Unakaa wapi?
Karatu.
Karatu.
Where do you live?
Ndio.
Oh, Mungu akubariki sana.
Amina.
She lives in Karatu.